Wamekuja kubeba hapa.
Mi hapo kwa hilo kaka, mimi sikushauri.
Eh?
Hapo tangalia mwenyewe na ile ndoa mimi siwezi nikaachanisha. Lakini hatua aliofikia mimi nilikuwa namtetea kweli yule mwanamke. Mwanamke mzuri, lakini hatua aliofikia hadi hatia nyumba akachukua.
Kuna watu yule wanamnani wanamtiatia maneno wanamjaza.
Au atakuwa na bwana mwingine yule.
Sijui labda mimi ananidharau kwa sababu mimi sijui nipo kaa Pilitoni.
Vitoli si ndio hakika sikakupenda mwenyewe. Hapo una maisha yako na una kazi zako.
Kanipenda. Sasa mimi naona dada, mimi yule aondoke tu, alafu mimi nichukue jiko lingine.
Asa ulienda kwa ndugu yake yote.
Alikuja siku ile dada yake akanipigia simu, nikaenda hapa na ananishauri hivyo hivyo nisimwache. Nikamwambia mimi hapa.
Mimi hapo hata mimi nilikuwa natetea usimwache, lakini hadi hatia nyumba.
Wewe hati ya nyumba dadangu wewe, mimi nitaenda kulala wapi? Maisha yenyewe magumu. Sasa hivi ukipanga tu.
Hali yenyewe ngumu, kupanga hali ngumu, sasa hivi tuna hali ngumu.
Sasa hivi mtu achukui kwa miezi 3 mpaka miezi 6 kodi. Sasa leo mimi nikapange ni yani nyumba yangu mimi kweli akaweke laani hati ya nyumba.
Kwanza akakusafisha vitu vyote. Na hati ya nyumba akachukua.
Sasa mimi dada, mimi hapa naona ngoja mimi nikuache niende kwenye mihangaiko kidogo nikatafuta hata chochote kile.
Haya basi mimi hapo kwa kushauri kaka, mimi lingine tena sina. Hatua alofikia yule mwanamke ni mbaya.
Wewe hata kama anakuja hapo usimpe hata chakula.
Ndio kama hivyo basi, haya matatizo yakupata unaniambia mdogo wangu.
Haina shida dada.
Sio kama hivyo mambo kibao wanawake, unajua sasa hivi wanawake wenyewe mjini hawa.
Yaani yule asidi, yaani yule anaunguza.
Na mimi shemeji yako akija nitamwambia yote haya.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Haya, salimia huko.
Haya dada.
Wifi, kwanza samahani.
Ne.
Mimi nimekuitia hapa kwangu ili tuweze kumaliza swala la Rahma na mume wake. Nimejitahidi sana kumuita shemeji. Nimeongea naye lakini bado hataki kunielewa. Hivyo nimeona nije kwako wewe ukiwa mtu mzima. Naomba unisaidie. Ongea na mdogo wako ili aweze kumsamehe mdogo wangu.
Ndio. Mimi alikuja kakangu jana akanielezea matatizo kuhusu yeye na mke wake. Anielezea matatizo yote. Mimi nikamwambia sasa hivi kakangu hali ngumu, jadiliana naye tu mke wako, maisha yenyewe sasa hivi ni magumu. Akasema yani mke wangu hatua alofikia ni mbaya. Mimi naondoka, nasafiri, mimi naenda kikazi, namwachia hela. Lakini mke wangu anaenda kukopa pale mtaani kote, anatia aibu. Yaani anakopa, yani mambo anayokopa, yani mimi hata aniambii. Mimi mpaka sasa hivi mke wangu mimi simuelewi. Mpaka sasa hivi mimi kaka dada nimeshindwa kwa tabia za mke wangu. Yaani anafikia hatua mpaka kachukua hati ya nyumba kaeka bondi. Na kakaangu anahangaika kikazi, hela anamwachia, sio kusema hela amwachie. Kaja kuniambia matatizo yote mdogo wangu nyumbani alikuja jana, alikuja.
Sikia nikwambie wifi. Wewe ni mtu mzima. Eh?
Ndio.
Hebu jaribu kuongea na mdogo wako. Kaa naye chini. Ongea naye ili aweze kumsamehe Rahma. Rahma hana amani. Kila anapokaa yani anakuwa kama hajielewi.
Nimekaa naye sana na nimemuonya sana, lakini mimi siwezi nikajua siri zao zingine za ndani, na mdogo wangu kila ninavyomwambia anielewi, kakangu anielewi hata kidogo. Kasema mwanamke ana tabia mbaya, yaani pale mtaani kote aibu, kila anapopitia yani kakangu sasa hivi hata nje atoki, yani aibu, yaani kila sehemu ana madeni.
Sikia nikwambie wifi. Mimi ni mtoto mdogo. Nimekuita hapa. Mimi naomba tuyamalize tu maswala, umuite tu mdogo wako uweze kuongea naye. Labda anaweza kukuelewa, wewe ni dada yake.
Umesikia hivi? Nimeshakuelewa sana. Wale wote ni watu wazima, umesikia? Huwezi ukawalazimisha, umeona? Huwezi ukawalazimisha, hao wenyewe wanajua. Na mdogo wako alipofikia ni pabaya.
Basi tusiende mbali. Huwezi ukajua Mungu kampangia nini mdogo wangu.
Ndio basi.
Yote heri.
Riziki ishaisha naona.
Ah, sawa.
Sana. Yaani kabisa nina furaha sana, siamini kabisa. Unajua sasa hivi mume wangu amebadilika kiasi kikubwa sana.
Imekuwaje?
Sasa hivi nimejirekebisha na sijisikia raha sana mume wangu.
Kweli eh?
Eh.
Kwa sasa hivi nimebadilika kabisa.
Yaani sana, tena umebadilika kiwango kikubwa sana yani.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua sio kwamba eti nimebadilika. Hakuna. Yaani mimi Gondo nitapaki Gondo yule yule. Tatizo la majirani wanataka wao wanavyoishi wafate. Binadamu yote anayetaka wewe uishi anavyotaka yeye atakupelekesha tu. Hawa hawa majirani unaona wema, hapa hapa unaona wema wewe, hakuna mwema hata mmoja. Ukipata matatizo hakuna anayekusaidia hata huyo. Kuna watu wanakula viapo polisi huko kupigana majambazi, lakini wakiingia ukiwapigia simu na kuja hawaji. Sema majirani. Ukiumwa hapa mtu hamna atakayekuletea hata uji hapa. Hata kukupigia simu, hata message hakuna. Sembusa atakusimanga aliumwa sana yule. Kakonda sasa hivi kafubaa, hana mbele, hana nyuma. Ameteketea binadamu.
Kawaida hiyo mume wangu. Yaani hujaacha matatizo yako, yaani kwamba baadaye ina maana utarudia tena.
Wewe mke wangu bwana baada ya kusikia mimi na matatizo.
Bwana Gondo. Vipi bwana?
Bwana. Bwana Moses salama bwana. Habari bwana?
Safi bwana, kwema.
Hapa kwema, hapa ugomvi uanzishe wewe tu.
Ndugu yangu hatuonani, tunapishana pishana.
Hapa karibu?
Hatuonani ndugu yangu.
We una macho, ukaribu wote hapa hatuonani bwana. Au unamaanisha nini?
Tunapishana, nikija nakuta upo.
Mihangaiko tu bwana.
Bwana, nilikuwa nimeazima ufagio bwana, nimerudisha shemeji.
Dunia hii.
Aliazima ufagio asubuhi.
Ufagio eh? Sawa.
Lazima mara moja bwana.
Sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, mimi nikuache kidogo na kishughuli pale nyumbani kidogo, nimeenda tu fagio mara moja. Natoka huko.
Sawa sawa.
Haya. Haya shemeji,
Haya, asante
Karibu
asante sana.
bwana.
shemu.
Haya.
Lete. Wewe mtuma mwazime na.
Mume wangu. Jirani si mwazima ufagio?
Lazima na
Nini tena?
Hapa bwana kuna uharibifu. Mose, hebu njoo bwana kwanza. Hapa kuna uharibifu bwana, ngoja. Njoo bangu, naona
Vipi ndugu yangu, na hiyo ndio unipe ni umesa. Haya.
Naona sasa bwana Mose bwana. Ngoja. 15, 25, 35, 52,
Uharibifu uharibifu.
Ndugu yangu.
53, 50. Salamu, ngoja. Ona, unaona hapa kang'ata na meno, hapa kakata makusudi. Hapa kakata makusudi. Yaani kuna chelewa unaona kabisa huyu kavunja kumkomoa mwenye fagio. 209, 210, 211, 212, 213, 214. Samahani sana.
Bila samani.
Ufagio wangu mimi, ufagio wangu umetoka. Hivi Mose, wewe mimi nishawahi kuvunjia heshima?
Hata siku moja.
Hatujawahi kuvunjiana heshima. Tunaheshimiana kila siku ya Mungu.
Vizuri.
Si ndio maana yake bwana? Labda mimi nikuulize swali. Wewe ufagio wangu una chuki nao? Ufagio wangu umeuchukua kwa sababu tu ya kutaka kuonyesha jinsi gani ulivyokuwa sio mlindaji wa vitu vya watu? Umeuchukua kuonyesha jinsi gani wewe uniheshimu, ama ufagio umeuchukua una maana gani?
Ndugu yangu.
Sijaelewa, ni kwa sababu naona kuna chelewa humu zimekatika. Vipi baba? Hey.
Unajua mimi huwa nasikia kama Bwana Gondo bwana Mswahili, Mswahili. Sasa Bwana Gondo, hivi chelewa 15 tu kwa zinakupigisha kelele hivyo?
Ndogo.
Sasa chelewa 15.
Ndogo.
Mimi niko pale nyumbani kwangu sikufichi, nilikuwa nafagia. Au vipi bana? Ule uwanja wangu mimi na mawe mawe na kokoto kokoto. Ndio maana ukaona hizo kama zimetoka toka. Lakini nimerudisha ufagio wako.
Hebu bwana tuheshimiane. Mimi mambo ya dharau katika mali yangu mimi sipendi. Huu ufagio wenyewe mimi nimetoa hela.
Sasa mali yenyewe shilingi ngapi hiyo Bwana Gondo? Chelewa.
Wewe unaona ndogo? Humu chelewa 15 hakuna. Chelewa 15 zimeenda wapi? Ufagio nimekuazima ufagio unachelewa 250 bwana Mose na kuheshimu.
Hebu nisikilize bwana.
Chelewa 250. Umeuchukua wewe jana usiku, mimi nimezihesabu mwenye kabla sijalala kitandani, nimehesabu ufagio huu, nimehesabu ule ufagio mwingine wa manyoya, nimehesabu kila kitu ndani.
Sawa.
Umenielewa? Mpaka vikombe vya maji vya kunywa mkangu mimi nimehesabu tunakunywa vikombe vingapi. Huyu chelewa 15 hakuna, ziko chelewa 235 zimeenda wapi?
Umekata kuchokonolea masikio?
Hebu nisikilize basi. Sasa ningekuja kukuazima gari ingekuwaje?
Unanitia aibu mume wangu.
Hivi ningekuja kukuazima gari ingekuwaje? Huo Uswahili Maragondo, mbona unaishi enzi za zamani sana wewe?
Unanitia aibu sana.
Mbona unaita mambo ya ukoloni wewe?
Unasemaje?
Yaani chelewa rafiki yangu na kutoka mishipa ya shingo, chelewa ndevu zinacheza, chelewa macho yamekutoka kama dubu rafiki yangu kisha chelewa hadi chelewa 15.
Unasemaje?
Chelewa nimekuja kuazima gari wewe ingekuwaje wewe? Sasa ndugu yangu kwani ufagio ni kitu gani?
Sasa huu sio wa kwangu, sio wa kwangu.
Sasa ufagio wa nani?
Nataka ufagio ni chelewa zangu sasa.